Mambo vipi, ni aje mpenzi mtazamaji wa Kilwa Online TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa Sema Nawe, ambayo tunakuza story mbalimbali kila siku ya Jumanne na Ijumaa mida kama hii. Sasa bwana, kwa wiki mbili tumekuwa tuko kimya kwenye kipindi chetu cha Sema Nawe na hatujasema na Watanzania. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuomba radhi sana sana sana, tulikuwa na marekebisho kidogo ya vipindi vyetu, lakini sasa tuko poa na tunaruka na nyie na tunajuza habari mbalimbali. Uko na mimi mtangazaji wako Sarah Kent, japo leo niko peke yangu jamani, mwenzangu hayupo, ana matatizo kidogo ya kiafya. Inshallah next week tutakuwa naye hapa. Bila kusahau kutufollow Instagram, Facebook na Twitter, pia kutusubscribe kule kwenye channel yetu YouTube. Okay, twende break fupi, tukirudi tunarudi na Trending vibe. Trending vibe. Okay, jamani, siku ya jana tarehe 19 kule Charambe, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam jamani alienda kule kwa ajili ya kurekebisha mambo fulani fulani tu hivi ya kijamii, lakini pia alizungumza mambo mengi sana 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 sana. Jambo la msingi ambalo mimi hapo nimelishika na nimeona leo nije kulizungumzia hapa kwenye Sema Nawe ni swala la wanawake kujibweteka. Wanawake jamani, mmezidi kujibweteka. Wengine mnasingizia kabisa mimi mjane sijui nini, kipanda kimeshuka kimerudi kimerudi. Sasa kuna mama mmoja alipata fursa bwana ya kuongea. Alipewa mic akaambiwa azungumze mbele ya mkuu wa mkoa, lakini tunaona hajaongea vitu vya maana, kaongea ni vitu vya kawaida sana ambavyo mtu inabidi ukijishughulisha hata kama ni mjane unaweza ukapata hiyo pesa. Hem, tukamuone huyu mama alivyoongea.
Taja jina.
Shule ya msingi Charambe wanalipa watoto, kwanza walikuwa wanalipishwa 700 ya ubwabwa, hiyo ni lazima. Na kama ukimtaja mwanao kesho anakula mikwaju na shule afusaishiwi. Hilo moja. La pili, kila Alhamisi lazima aende na 1200 mtihani. Acha hiyo Jumamosi, kila siku 300 na kila Alhamisi 1200. Mimi nina watoto wawili, sijampa hela matumizi. Natakiwa nitoe 2400. Naitoa wapi kila siku mimi kama mzazi, wengine si wajane. Hilo moja. La pili, shule zote kiufupi yani ndo zilivyo. Kuna jirani yangu mwanao anasoma hapa hapa jirani, lakini kila siku baada ya kusaishiwa anunue biskuti, biskuti ya 200 anauziwa 100. Angalia biskuti ya 200 alafu anapata shilingi ngapi? Hapa hapa. Lakini yote tunanyamaza. Kwa hiyo tunaona serikali yetu bora niende wapi, kuna shule wapi? Hapo Msongola inaitwa nani? Shule ya Songas. Inaitwa Songas mpya ya serikali. Bora nikalipia 400,000 mwanangu akasome pale kuliko kusoma shule ya bure kila siku 1200 1300. Nikipiga mahesabu naona bora nilipie shule ya serikali nenda hata bunge basi.
Bwana, unaona kama hivyo kazungumza vitu vya kawaida sana, kwa sababu ukiangalia shule sasa hivi nyingi sana zimeanzisha hiyo ratiba kwamba mwanafunzi lazima atoe hela ya chakula labda 700 shingapi shingapi. Mimi naona ni jambo zuri, swala zuri sana sana sana, kwa sababu kwanza chakula kile kinakuwa na usalama, tofauti na mtoto kaenda kununua kachori sio kwa mama fulani kwa mama fulani, mwishoni mwa matumbo. Chakula kile kinapikwa na wapishi kabisa wenyewe. Naelewa, kwa hiyo inarahisisha kwa wanafunzi kupata chakula na mwanafunzi kutosinzia darasani. Mwingine ana hela anaanza kusinzia, au mwingine hela kapewa kaitumia labda kaenda kununua ubuyu. Ila mwanao ukimpa ile 700, 200 ya mtihani, anapeleka 200 ya mtihani, anampa mwalimu hela ya chakula. Naelewa, mwanao anakula chakula fresh kabisa. Wazazi jamani, tuache kulalamika. Hiyo 700 au 100 ngapi ni hela ndogo sana. Ukiamua mtu ufanye kazi, kujishughulisha na biashara ndogo ndogo, hata kama ni mjane jamani. Tunaonea huruma wajane wale ambao ndo washazeeka, wale vibibi wale hata kufanya kazi hawawezi. Lakini wewe mjane ambao una nguvu zako, unaweza ukafanya biashara, fanya kwa ajili ya mwanao, kwa sababu hata mkuu wa mkoa hapo, kuja tumsikize mkuu wa mkoa alivyosema.
Wanawake badilikeni, endeleeni kuwa msingi na nguzo za familia zenu. Kwanza, familia yenye mwanamke aliyeshiba, watoto wake wamenyoka namna hii. Mwanamke ambaye kidogo njaa njaa nyingi, anategemea malezi atoke kwa baba. Baba kunyanyasa, anakwenda kuoa mwanamke mwingine, anatelekeza huko, watoto wamekosa shule. Hoja yangu ya msingi iko pale pale kwamba pamoja na kwamba ni elimu bure kwa maana ya ada, lakini kuna vitu vya msingi havitakopeka, ila mpaka viwe na kwenye ridhaa. Kwa mfano, mtoto anasinzia darasani, kile ukifundisha hajala, njaa inamuuma, lazima tukuite mzazi. Hatusemi toa mchango, Tunasema kalete chips haraka mtoto ale. Hatusemi leta maji, tunasema nenda kanunue maji mtoto aje anywe hapa. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo jamani. Kuna vitu ni vya msingi lazima vifanyike. Kwa mfano, nani anamnunulia mtoto wako uniform? Nani anamnunulia mwanao uniform? Madaftari nani anampa? Viatu nani anampa? Akiugua nani anamuuguza? Hiyo sio michango. Sio michango kwa mtoto. Hiyo yote ni michango kwa mwanao. Haya, mwisho akija kuwa mkuu wa mkoa kama mimi, ni faida kwa nani? Faida kwa nani? Au faida kwa mwalimu? Kwa vipo vitu vya msingi na vingine kwa kweli lazima wajiridhishe. Kwa afisa elimu, kajiridhishe na mwenzako.
Okay jamani, mkuu wa mkoa hayo ndio maneno ambayo aliyazungumza. Sawa, aliyazungumza, kazungumza mambo mengi. Kwa hiyo kama muelewa utaelewa, na kama hutakuwa muelewa utaachwa njia panda. Sababu mzazi lazima umnunulie mwana madaftari, mzazi lazima mwana umnunulie sijui nini, hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tusiwe tuna panic kwa vitu vidogo vidogo. Tunajua kuna mwingine hana uwezo kupata hiyo 700 kwa siku, ni sawa. Unazungumza tu na walimu, walimu sio kwamba wanashindwa kukuelewa, unaelewa? Japo wanasema kwamba wanafunzi wengine wasipotoa hela chakula hawasaishiwi nini nini, no, sio kweli. Mwalimu ukimfuata ukimwambia bwana mwalimu, mimi 1 2 3 maisha yangu, mwalimu anakuelewa. Unaelewa? Kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanapewa hela alafu wanatumia. Hao nahisi hao ndio hawasaishiwi kwa sababu walimu wanajua kucheza na akili za watoto. Anajua huyu hela kapewa alafu katumia. Lakini wewe mzazi unajua sina. Kwa nini usimfuate mwalimu? Mfuate mwalimu, eleze 1 2 3, huyu mtoto wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jamani wazazi tufunguke tu, tunauelewa. Fanya biashara. Tutapunguza haya malalamiko. Ai, muda hautoshi jamani, tumekaa sana, tumezungumza mengi na tunatamani tuendelee kuzungumza mengi na nyie, lakini muda umetukimbia, muda umetuacha mkono. Lakini kama unataka kusema na sisi ili sisi tuseme na wao, unaweza ukatu DM hapo ukatuambia labda mtaani kwenu kuna vurugu fulani tuje kuisolve au hivi na hivi na hivi, ili tuje kuileta hapa Kilwa Online TV ili upate utatuzi zaidi. Okay jamani, ulikuwa na mimi Sarah Kent. See you next time.